Mtazamaji wa MSN Tanzania, sura ambayo unaiona mbele ya TV yako ni si sura ngeni, nadhani kwenye mpira wa kikapu umeshakutana nao sana. Don Bosco zote zile unazojua, lakini ukienda Upanga, ukienda Gymkhana kote ambako yanafanyika mashindano au mechi za kirafiki za kikapu, huyu mtu amekuwa ni mashuhuri sana kwenye kuzifuatilia, lakini kwenye kushiriki pengine ni kuhakikisha huu mpira nao unapata thamani kama ambavyo michezo mingine Tanzania na duniani kote inapata thamani. Ataanza kwa kutujalia majina yake. Brother, karibu.
Naitwa Justin Kessy, ni mtangazaji, mtayarishaji na mwandamizi kabisa pale Mjini FM 92.5, redio bora kabisa nchini. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, asili yangu ni Mchaga, baba na mama, rest in peace wazazi wangu.
Okay, pole sana.
Na maisha yangu ya kukulia na elimu nimeyapatia Upanga. Upanga tangu nakuwa, elimu yangu ya sekondari ndipo nilipoenda kukifahamu kikapu miaka ya 90 huko mwanzoni. Nikapendekezwa kucheza, nimekiishi, nimekicheza, kimenipa fursa nyingi, elimu kubwa, namshukuru Mungu, hiyo hiyo hata kama ya shilingi 3,000, lakini ni kwa sababu ya kikapu.
Yeah.
Nimelelewa kwenye kikapu. Ko nakichambua, nakicheza, nakiishi, nakiongoza, na shauri na naendelea kukifanyia promotion.
Bila shaka pia wewe ni mdau mkubwa. Uko Dodoma, yes. Na hapa ni Chinangali, kuna michezo inaendelea. Kulikoni uwepo wako hapa?
Kwanza shukrani za dhati kwa mdhamini wangu binafsi. Of course unaona hii JK Updates inaonekana vizuri eh? Huyu ni mimi Justin Kessy Updates.
JK Updates.
Yes, Justin Kessy. Lakini nimeletwa na nani? Nimeletwa hapa kwa ruhusa maalum ya ofisi yangu ya Mjini FM, lakini Bullet Force Security CEO ndugu yangu ndio aliyenipa udhamini huu kunifanya niwepo hapa Dodoma. Usafiri, kula, lakini kulala, posho na maisha mengine unayoyaona ni shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF kwa ushirikiano na chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam DB. Kwa hapo kuna viongozi wawili. Kuna kiongozi wa shirikisho Rais Michael Kadebe na uongozi mzima na shirikisho. Shukrani za dhati, nalala vizuri na kula vizuri. Lakini kuna maisha mengine yangu binafsi ni kwa chama sasa cha mpira wa kikapu Dar es Salaam. Mimi ni afisa habari.
Okay, wa chama.
Yes.
Okay.
Nakisemelezea, naendelea kufanya promo na mambo mengine, ripoti na taarifa zote chini ya uongozi wa mwenyekiti Shendu Mwagala na Mpoki, katibu wa chama. Nashukuru kuwepo wangu hapa Dodoma. Lakini Bullet yeye anasimamia mambo yangu mimi kama mimi na brand yangu Justin Kessy ndio aloileta hapa. Kwa sababu Bullet yeye amewekeza kwenye kikapu, ana timu yake JKT anaidhamini. JKT ni mabingwa watetezi wa NBL, yani National Basketball League. Ligi ambayo inashirikisha mabingwa wote wa Tanzania wa klabu. Bingwa wa Arusha, bingwa wa mikoa, ndio maana JKT yuko hapa, Dar City alikuwa mwaka jana wa mkoa, hivyo wako hapa.
Wa mikoa.
So hichi ndio ambacho kimenifanya niwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kuitawanya kikapu huko kote ulimwenguni. Yes.
Sawa. Tulikuwa hatuoni sana hizi mechi zikishaini kwenye vyombo vya habari, lakini kwa sasa tumeona kuna mechi ambazo pia zinarushwa live. Azam pia amekuwa akizionyesha hizi mechi. Tuanzie mahali ambako umeufahamu mpira na mpaka sasa mahali ambako upo mpira wa kikapu, kuna maendeleo na kama yapo ni ya kiasi gani?
Sawa. Kuna pahala tulirudi nyuma, nisiwe muongo. Mimi huwa niko direct, situmia kauli zangu kuwa indirect. Miaka 90 wakati mimi naanza kukifahamu kikapu na kufundishwa, ambacho kikanipa tija mpaka kupata elimu. Nikiwa Zanaki pale vijana basketball VBC, thank you. Mama Marenga, familia nzima ya VBC, Coach Bahati Mgunda wakati huo akiwa mchezaji na familia nzima, nitataja hapa nitachoka. Ilikuwa most valuable player au top scorer au best defender wanachukua zawadi mpaka milioni 2.
Wakati huo?
Yes, 98, 99, 2000, 2001, 2002 MVP anachukua mpaka milioni 2. Kikapu kilikuwa na thamani hivi. Mimi nimecheza kikapu kwa ngazi. Nimecheza under 14 mpaka All Star ya under 14. Maana yake kipaji changu kilianzia utotoni. Under 17 All Star timu ya taifa. Under 23 Timu ya taifa. Maana yake uone kwamba nilikuwa napita zile ngazi na misingi inavyotakiwa ya kikapu. Sisi tulikuwa na All Star ya under 17, unapewa full package, usafiri wa kwenda na kurudi, nauli. Under 17 uko All Star mazoezini, unapewa nauli ya kwenda na kurudi. Sawa? Siku ya mechi kuna posho, unapewa vifaa full tracksuit, jezi pair mbili, soksi, raba, begi, mwamvuli, everything. Yaani ukose sababu kwa nini sikufika mazoezini au kwa nini sikuenda kwenye mechi. Sasa kama nimetaja ngazi ya under 17, unahisi huku juu palikuwaje?
Ni hatari.
Yes, kuna pahala palikatika 2005 6 hapo mpaka kufika 2011 13 pale. Lakini baadaye tumeanza sasa kuimprove taratibu. Kuna uongozi,
Hapo hapo unahisi changamoto pia ilikuwa ni nini mpira wa kikapu kwa katika?
baadhi ya viongozi hapo nyuma, sijui dhamira yao ilikuwa ni nini, lakini mimi binafsi nilikuwa nimejikita na mambo yangu mengine mengine fulani. Lakini kwa nini nilirejea? Niliona waliokuwepo kwenye madaraka wana dhamira ya wazi na kikapu. Nikianzia tu uongozi wa sasa, achana na ule uliopita, huu wa TBF wa kina Kadebe, Mwenze, Kadinda, lakini pia huu wa kina Shendu kwenye chama na wengineo mikoani huko kina Bariki nani Mara wapi wanapambana. Kwa hiyo nilivyoona hiyo nikasema why not, nina na platform ya kuweza kukisemelezea kikapu. Nina Instagram account yangu, na Facebook yangu, na WhatsApp na group wapo, nafahamu watu, mimi najua kikapu. Yes, mimi ni mwana michezo, football naijua sana, lakini why not hichi ambacho kimenipa maisha haya nilionayo, kwa nini sikiongelee positively? That's why I'm here. Yes.
Okay. Kwa hiyo tuseme kikapu sasa kiko kwenye good track.
Kinarejea. Kinarejea. Atakaye kiongelea vizuri kitamlipa. That's why I'm here, nimekwambia.
Na atakaye kifanya pia
Kitamlipa kama mchezaji. Kuna Amini Mkosa, tunaye local player Amini Mkosa, hata awe klabu namba 8 ya ubora, atalipwa vizuri, atalala, atakula, atakuwa na familia yake. Nimekupa tu mfano, watu wanapata ajira wengi tu, mashirika, makampuni na maeneo mengine mengi tu. To me, anayekitendea haki kitamlipa.
sahihi. Football ni mpira ambao icon kubwa sana kibiashara ulimwenguni.
Ulimwenguni sasa hivi
Tuje kwenye basketball. Udhamini ukoje? Mnaridhishwa na namna ambavyo watu wanaweka pesa?
Bado. Yes, football imetake over ulimwenguni. Way back ukirejea nyuma hapo wakati tunaanza kujifunza hiko kikapu unachokizungumza, kina Michael Air Jordan, Tiger Woods, watu wa tennis, watu kina Michael Schumacher wale wa Formula 1. Sawa, eh? Hawa walikuwa na high paid, wanapata kubwa sana kwenye michezo. That's why ulikuwa unaweza kuona mwanandondi mtu kama Mike Iron Tyson anakuwa tajiri namba 1 katika wanamichezo wote. Tuliona Mayweather pia aliwahi kukaa hapo juu. Lakini right now tunaona Messi, Cristiano Ronaldo, kina LeBron James wameshuka chini pale, watu wengine michezo mingine nao wamedrop pale. Sawa? Yes, football imetake over ulimwenguni tofauti na kule awali. Kule awali David Joseph Beckham alikuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye top 40 ya matajiri wa michezo yote duniani kwa mwana football.
Wa kwanza wewe.
Wa kwanza kuingia top 40 tajiri wa wanamichezo yote duniani. Akiwa yeye kwenye football anashindania, alikuwa kipindi hicho Ronaldo de Lima na yeye kwa utajiri, kina Luis Figo, kina Zinedine Zidane, umeelewa eh? Lakini kina Rivaldo walikuwa na utajiri, lakini wanashindana huku. Kwenye michezo yote alikuwa wa kwanza kuingia top 40 alikuwa nani? David Joseph Beckham. Leo hii Cristiano top, Messi yuko pale. So right now, can you imagine kwamba football ime take over? Yes. Hata huko Marekani wenyewe tunaona kina DJ Khaled wanavyo promo football. Leo hii nimeona kuna promo ilikuwa inatembea, DJ Khaled akipigiwa simu na Infantino, rais wa FIFA, kwamba watapeleka pale Olympic 1 2 3 na mambo kama hayo, World Cup, yeah. So kuna pahala walipopaweza, ni mchezo unaopendwa, yes, kwa sababu wa Marekani, mfano kama wa Marekani ambao wana nguvu kwenye ndondi, Formula 1, golf, tennis of course, kipindi hicho kina Andre Agassi, kina Peter Sampras, au nikikutajia na kuchosha. Najua wewe umeanzia hawa wakina Jokic. So najaribu kukuambia tu kwamba huko nyuma kulikuwaje na sasa kukoje. Sasa hapa dunia, hata hapa Tanzania the same. Ndio maana nikwambia MVP mwaka 98 Abdallah Ramadhan Dula Mpemba huyu alikuwa anachukua milioni 2 MVP. Football alikuwa hawezi kuchukua hiyo hela. Lakini right now football wako wapi na basketball iko wapi? Kwa ni dunia imebadilika, lakini tusichoke. Kikapu ni mchezo wenye thamani sana. Hata kits zake tu kuweza kumiliki
Dundo.
raba ya basketball, umeelewa vizuri, raba mpaka 800,000 600 ukiagiza.
Naitaga madundo.
Jezi untouched, umeelewa, mipira yake bei mno. So nadhani unanielewa point yangu.
Viwanja vyake pia si popote.
Thamani huwezi kupata vyote na watu wake ni wachache. So tuendelee kukuza, tuendelee kuongelea positively. Thanks for TBF wanayoyafanya, tunaona impact yake. BD kwa maana Dar es Salaam Basketball mimi naiongelea sana kwa sababu naishi hapo na yaishi hayo maisha, nipo ndani ya leadership, lakini kwenye mikoa mingine naona impact, naona nguvu. Mbeya huko kina nani wanapambana, Tanga na mambo mengine, Dodoma hapa ndo kama hivyo unaona kina Kadebe wapo, mambo yanafanyaje, yanasonga. Lakini cha msingi ni kuendelea kuomba Mungu, jitihada ziwe nyingi, watu wawe real, kila mtu awe real, tuendelee kukiongelea positive kikapu. Yes.
Michezo imekuwa inatembea, leo hii mko Chinangali Park. Wana Dodoma wameitikia kwa kiwango ambacho wewe binafsi kinakuridhisha kuja kutizama kinachoendelea hapa Chinangali?
Ukipambanisha kwa sababu NBL ya last season I was there for 10 days hizo hizo, na mwaka huu nitakuwepo hizo hizo siku 10. Tofauti ipo. Yes, sijaona pengine wingi ni ule ule, hujazidi sana, lakini nimeona hata wafanyabiashara
wameichukua fursa.
Yani fursa inatumika, kila mtu anauza socks, mwingine anauza vyakula, mwingine na kila mtu anauza, mwingine anauza jezi, mwingine anauza mipira, mwingine anauza juice, wauza uji, kina mama hapo kama nane hapa Chinangali. Hiyo ni hatua. Ni hatua, yani kila mtu anatakiwa apate. Boda boda nje hapo wamejaa kibao. Hata wale ambao wanafanya ile usafiri mtandaoni, ukirequest sekunde tu hapo nje hapo, yani wanake wameiona fursa. So mimi binafsi nasema kabisa tunaendelea kukua, tuendelee kusupport wale ambao wako real, wenye tija kama hivi. Unaona sasa hivi online ilikuwa ni ngumu kuyazungumza mambo ya basket, lakini leo hii tunazungumza na waongeaji tupo. So to me kuna hatua tumepiga. Yes.
Okay. Uwanja wa Chinangali unatosha taa zake, lakini vipi kuhusu majukwaa?
Last season niliona hayo mapungufu, nikadhani mwaka huu kuna vitu vitakuwa improved. Yes, viwanja vimeongezeka. Last season ule uwanja wa pili Court B haikuwepo, so imeongezwa na arrangement walau wafanyabiashara, huduma za kijamii zipo, maji yapo, vyoo safi, mariwatoni, si ndio? Vyakula, maji, yani everything is there. So mwakani tuongeze sasa, tuongeze majukwaa, tuendelee kufanya promo zaidi kwenye, tuendelee kuzipeleka hizi habari zaidi kwenye vyombo vya habari, tusiwe wavivu viongozi wa basketball, tukaitangaze zaidi basketball, watu wapigiwe kelele zaidi. Kwa nini? Hili hapa jimbo tulilopo saa hii ni Dodoma mjini. Na mbunge wake hapa ni Anthony Mavunde. Na huyu ni kijana ambaye amekulia shuleni akicheza basketball. Tumeona impact yake, ameshaanza kujenga hata viwanja vya shule vya sekondari hapa Dodoma. We good? Lakini kuna Deo Ndejembi, mheshimiwa huyu ni waziri wa ardhi sasa hivi, si ndio? Huyu naye ni mwanakikapu. Tuwaendee hawa watu, tuwaambie tupo Dodoma, tuwaambie tunafanya nini. Kwa mara ya kwanza nimeona mbunge kwa mara ya pili mfululizo wa viti maalum wa Chadema Esther Matiko anaonesha ile kitu kwa nia ya kusaidia. Analeta challenge. Last year timu yake imekuwa title, I mean, first runner kwa maana finalist dhidi ya VBQ ambao walibeba, and now wamewapiga VBQ. Investment inafanyika, so watu waendelee kuwa wazuri kwenye kikapu, mambo mengine yanaendelea. Yes.
Mimi nakushukuru sana.
Barikiwe sana MSN. Why MSN? Ni Messi, Suarez na Neymar ama?
Wengi wanaamini hivyo, wale ambao hawapati fursa ya kutuuliza, lakini hii ni Musa Mtewele lakini Ndayisenga. Musa plus Ndayisenga unaipata MSN. Kwa Musa kuna M na S, kwa Ndayisenga kuna N na S.
Okay, mbarikiwe sana. Mimi kama Justin Kessy nawatakia kila laheri. Muendelee na jitihada hizi, watu waendelee kuhabarika, kutapata taarifa na kuburudika pia. Kwa kila mtu apate chakula ambacho anataka. Inawezekana leo asipendezwe na hichi nilichokiongea mimi, lakini kesho kutwa atakutana ambacho kitampendeza. Mimi nawapenda sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Sisi tunashukuru sana brother. Asante sana.